Mimi naitwa Jamila, ni mfanyabiashara mdogo, mjasiriamali nikimaanisha, niko chini ya SIDO. Ukiachana na hapo, mimi ni CEO na founder wa Palmol Cosmetics, sabuni pamoja na mafuta na skrabu zetu. Vitu vyetu ni vya asili 100%, tunatumia mafuta ya mchikichi kutengenezea, na nyinyi wote mnajua manufaa ya mchikichi katika ngozi yetu. Kumbuka haya mafuta yana reduce cancer ya ngozi mwilini, yanasaidia mtu mwenye matatizo ya pumu, yana reduce homa, yana penetrate ndani. Haya mafuta hayakai nje, unaweza kupaka hadi usoni kama una machunusi, miwasho. Kama una mtoto ambaye anasumbuliwa na ulemavu wa ngozi, basi haya mafuta hayachagui kitu chochote, mtu yoyote anaweza akatumia. Tunawapenda, tunawakaribisha. Nashukuru pia kupata chance ya kuja hapa TWCC wameandaa hii event kwa ajili ya maonyesho ya wanawake wadogo wadogo, yani wajasiriamali wadogo wadogo nikimaanisha. Na mimi nashukuru kuja hapa, sijaja kwa ajili tu ya kuuza, bali nimekuja kufanya connection kwa watu wengine, kujua watu wenzangu wanauzaje, wanafanyaje, kubadilishana mawazo ili tufike hatua ya mbali. Changamoto kubwa tunayoipata sisi ni kwenye kuthibitishwa kwa bidhaa zetu. Tunapata wakati mgumu sana kwamba vitu tulivyofundishwa kutoka SIDO na viwango tunavyoambiwa vinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunazingatia vile vile viwango ambavyo tumefundishwa, vikienda kule tunaambiwa tumefeli. Sasa hapo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ni ile kwamba watu wanadharau bidhaa zetu, hasa hasa watu wenye hela zao wanakuwa wanaidharau kwamba wanaiona haijathibitishwa, haina manufaa, ila ukizingatia ndo zao la Tanzania na ndo zao la pekee ambayo tunafundishwa na Watanzania mpaka inafikia hatua kuwa imefikia hapa. Kikubwa ningeomba serikali tusaidie sisi wajasiriamali wadogo wadogo kutukuza, kuangalia ni kitu gani tunafanya, wenyewe ndio wawe watu wa kwanza kununua bidhaa zetu na kupendekeza Tanzania tutumie bidhaa za nyumbani kuliko kutumia bidhaa za nje.
Jina naitwa Salma Madai, mimi ni Managing Director wa Doi Madai Natural Product. Ko ninauza product za, yani nadili sana na product za tiba asili, na tumefurahia ushiriki wa maonesho haya kwa sababu kuna fursa ambazo, kuna exposure ambazo tunazipata. Kingine tulikuwa tunaomba serikali watuangalie katika masoko ya nje, yasiishie tu hapa. Ndio hiyo changamoto kubwa ambayo tuko nayo, na tunatamani sana masoko yale ya nje kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Masoko ya hapa sawa yapo tunayapata, lakini tunaomba pia na hilo walifikirie.
Jina naitwa Stahmili Kasim, ni director, managing director wa Sikaf Natural Product. Tunahusika na vipodozi vya asilia na tibalishe. Tuna mafuta ya nazi, tuna mafuta ya castor, tuna rose water, tuna scrub ya ganda la chungwa ambayo ndio hii hapa tunaitumia, na pia tunayo mchele scrub, na pia tuna pure moringa. Hii pure moringa pia tuna tea bag ya moringa, health tea bag. Hii iko infused na hiliki ili iwe rahisi kwa mtumiaji. Kwa hiyo tibalishe kama hizi mtu akiwa akizitumia ni nzuri sana katika kuimarisha kinga yake ya mwili. Kwa hiyo kinga ya mwili ikiwa imara ina uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Na hizi scrub zinasaidia katika kung'arisha ngozi na kuweza kuondoa chunusi na madoa. Tumekuja katika maonyesho ya viwanda vya wanawake ili tuweze kujibrand na kujitangaza zaidi. Kwa hiyo tunahitaji mawakala kutoka Tanzania nzima na nje ya nchi. Na pia tumekuja katika haya maonyesho kuonana na Waziri Mkuu ili aweze kuona wanawake kwamba tunafanya vitu gani. Tunafanya viwanda na tukiwezeshwa tunaweza. Pia tulikuwa tuna changamoto ambayo tunakumbana nayo, tunaomba serikali iweze kutusaidia. Swala la urasimishaji wa bidhaa zetu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa sababu ili urasimishe bidhaa unakuta gharama tunashindwa kuzimudu. Pia watahitaji eneo la production iliyo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kumudu lile eneo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo utakuta wajasiriamali wengi tuna bidhaa ambazo bado hazijafanyiwa urasimishaji. Kwa hiyo tunaomba process ya urasimishaji iwe nyepesi na iwe katika gharama nafuu ambayo mwananchi yoyote yule anaweza kuimudu.